Bro, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, inshallah, unajua dini inasema tunafaa kufuatilia Quran, tunaisoma mara kadhaa, tunafuatilia Quran mara kadhaa, tunaisoma, tunanyenyekea. Ni mwezi wa kufuata maagizo ya dini, na time kama hii ndio time yenye tuko na nafasi kubwa ya kumrudia Mwenyezi Mungu wetu na kumpatia shukrani. Tukisoma Quran leo, ukianza na Suratul Ikhlas, unasoma polepole, unaji keep busy na Quran wakati kama hii, ukifuatanga maagizo ya Quran na venye naenda. So Suratul Ikhlas tukiangalia tafsiri yake, anaanza Bismillahir Rahmanir Rahim, in the name of Allah, the most gracious, most merciful. Qul hu Allahu ahad. Say, is God, the one and only. Allahu Samad, God eternal, absolute. Lam yalid wa lam yulad. He begotten not, nor is he begotten. Allah lam yalid wa lam yulad. He begotten, no kufuwan ahad. And there is none like unto him. Walam yakul lahu kufuwan ahad.
Hatujambo, hatujambo, tuko sawa.
Hatujambo ndugu.
Kwa hapa.
Yeah.
Ndio tunapitia.
Ndio tunapitia mafunzo ya dini yetu kidogo.
Au mnapitia pitia?
Tunakualika pia.
Oh, asanteni.
Unajua mafunzo ya dini haina
Pia ningependa kusikia mnavyofunza basi.
ya, tulikuwa tunapitia sura kadhaa ya Quran.
Eh, eh,
So tunafunzana mafunzo kadhaa, na sisi kawaida kwa mafunzo yetu ya Kiislamu tunawakaribisha hata wale wa ndugu wetu wa kando wapende kujua, wafuatilie dini.
eh, eh. Oh,
So tukifuatilia, tulikuwa tunasema tukimalizia, ndugu yangu, tukasema wala yakul lahu kufuwan ahad and there is none like unto him, like hakuna ambaye amefananishwa na Mungu, ni mmoja na ni yeye peke yake.
eh.
Tulikuwa tunafuatilia sura ya Ikhlas tukisema Mungu venye ni mmoja, hakuna mwenye amefananishwa na Mungu. Mungu ni yule mmoja ambaye ametuumba sisi wanadamu kutoka generation ya Adam mpaka kufikia wa leo, na ni huyo Mungu ndio mwenye tunamuomba. Na hii kufunga kwetu kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunafuatilia maagizo ya dini. Maagizo ya dini ni kwamba hii pia kufunga pia ni kuomba. Watume wetu wa mbeleni walifanya hiyo, sisi pia tunapaswa tufuate hiyo njia.
Nimefurahishwa na uchambuzi wenyu wa Quran na pia mimi ningependa kuwa Muislamu.
Allahu Akbar. Unaweza karibu, tunakukaribisha poa.
Ehe.
Hilo ni jambo la kheri sana ndugu yangu, na kukuwa Muislamu ni jambo lingine mzuri sana, na sisi kwa dini yetu tunakukaribisha kabisa na moyo wa mkunjufu.
Ehe. Eh. Nashukuru, nashukuru. Na sasa nitafanya mambo gani ndipo niweze kuwa Muislamu?
Utafuata tu maneno kadhaa ambayo nitakwambia.
Eh.
Ukifuata we tayari Muislamu, wachagua jina ambayo unataka kuitwa, bas na ushakuwa Muislamu.
Mm.
So maneno ambayo utasema ni ashhadu
Na ashhadu an la ilaha illa la.
an la ilaha illa Allah, hakuna mola, wa anna Muhammadan rasulullah,
Hakuna mola. Yeah. Wa anna Muhammadan rasulullah.
hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad mtume wetu
Yeah. Yeah. Allah. Mm.
ni yeye ni mtumwa kwa Mwenyezi Mungu, hajafananishwa, ni yeye ni mtumwa tu peke yake.
Oh.
Kwa hayo maneno ambayo umesema.
Yeah.
So wewe ushakuwa Muislamu, ni jina tu utachagua ambayo utapenda kuitwa.
Sasa kidogo kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani nafaa kufanya vitu gani? Sababu mwezi ndio watu Waislamu wamefunga na pia mimi ningependa kuingia tu kwa system na wao tu. Itakuwaje?
Kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, jambo kidogo tu ndio unafaa kufuatilia.
Yeah. Mm.
Kufunga ni kufunga kukula, kufuata unaswali, unaingia kwa swala.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukiingia kwa swala Jina yako ushakuwa Muislamu wewe saa hii yenyewe ushakuwa Muislamu, lakini mfungo uko kuendelea.
Yeah.
Kwa hivyo wewe utaanza kesho upya.
Kesho
Kesho yenyewe unaanza upya, unaanza kufunga.
funga.
Ukifuatilia dini, kitu ya muhimu ni kuswali,
Yeah. Mm.
kuangalia taratibu, unajifundisha.
Yeah.
Mtu kama wewe kwanza uko na opportunity kubwa sana, unajifunza Quran pole pole, unafunzwa na unapata thawabu mingi.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa kufunga ni kufunga kukula, unafunga usiku ukiamkia saa 10 na unafunga jioni au unafungua jioni ikifika time ya iftari saa 1.
Mm. Yeah. Mm.
Na utakaribishwa kwa huyo ndugu yetu, atakukaribisha kwake uweze kupata iftari na yeye.
Sasa eh. Yeah. Asante sana. Na jina mimi ningependa kujiita Hassan, sababu nilikuwa naitwa Abunuwasi, sasa nitaitwa Hassan Abunuwasi.
Jina nzuri sana.
Hili jambo la heri sana.
Acha nikuletee zawadi yako. Nakuletea kanzu saa hii saa hii.
Haya, asante sana, asante.
Ngoja ndugu yetu akikuletea kanzu,
Wacha nikuletee kanzu.
Haya, sawa, asante sana, asante sana, asante.
zawadi la kanzu. Sasa maagizo yako utakuwa unafuata tu dini ambavyo venye nimekueleza. Basi
Sasa nitakuwa nakuja kwa wakati, labda tukutana, alafu nanifunza zaidi zaidi kabisa.
nakufunza moja kwa moja, nakufunza jambo la dini, alafu basi utakuwa umefuatilia vizuri.
Eh, hata nijue yeah, yeah.
Wakati wote unakuja tu hapa, mimi nakufunza mafunzo kidogo kidogo.
Mm.
Nimekuja na kanzu.
Oh, kazi.
Kanzu. Unaweza valia.
Oh, haya, asante, asante sana. Asante.
Hiyo ni zawadi lako la kanzu. Kwa hivyo utakuwa unafuatilia ukikuja tu hapa, mafunzo ya dini unapata kidogo kidogo.
Mm. Haya, asante. Haya, asanteni.
Sawa sawa, pamoja ndugu yangu.
Asante. Haya, nitarudi.
A few moments later.
Unasikia ndugu yangu? Sasa leo nitakupikia ndugu. Ndugu Abunuwasi,
Yeah.
kwani hujafunga leo?
Ah, nimefunga. Unajua kwa wakati mgumu wa curfew, vijana wanaweza katumia opportunity wakaingia kwangu wakanisanya vitu. Nimefunga, ninafungua hapa hivi. Siwezi kusahau.
Simaanishi kufunga kwa kufunga nyumba yako.
Kufunga nini tena?
Kufunga saumu, hujafunga.
Kufunga, kufast.
Ah. Oh, samahani. Sasa kwa kuwa nishajisahau na nimekula, si nimalizie tu alafu nitatubu baadaye ama inakuwaje?
Unajua kila siku ukiwa na huo mwelekezo wa kusema nitafunga baadaye, itakuwa mazoefu, utakuwa ushazoea useme kila siku nitakuwa na tubu. Lakini kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, huu unafaa kufuatilia sheria venye inasema, unasoma Qur'ani, unafunga, unafunzwa. Hivyo ndo unafaa kufuatilia. Kwa sababu unaweza kula, lakini ukifunga, weka nia yako kwa kufunga. Kwa hayo machache, ndugu yangu, siku njema.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Allah is real. Allah is real.
Allah is good.
Nimeona Allah yani is real.
Sasa.
Na nitaendelea kufuata.
Sawa sawa ndugu yangu. Okay.
Sasa.
Haya, asanteni. Wah, Mungu wangu. Nilifaa kufunga. Sasa ona nimekula. Nitafanyaje? Allah, Allah forgive me. Allah nisamee. Nisamee Allah. Allah is real. Nisamee.